Hiyo serikali tunaunda mwaka ujao, mimi nawaomba kwa unyenyekevu tuunde pamoja, na priority yetu number one, watu wa Maua, priority yetu number one ni kuweka pesa ya serikali bilioni 100 katika miradi na mipango ya agro processing, value addition, manufacturing, ili tuweze kupatia hawa vijana wetu ajira as a matter of priority. Mimi nauliza nyinyi watu wa Maua, si hawa vijana ni watoto wetu? Si sisi tumewasomesha? Si wengine wako na diploma, certificate na degree? Kama kuna jukumu ambayo lazima tutimize kwa hawa vijana wetu ni kupanga vile watapata ajira, wasiangamie na madawa, ulevi, mambo ya uhalifu. Hawa vijana wetu they deserve better. Na mimi nawaambia priority yetu ya kwanza mwaka ujao haitakuwa ni kubadilisha katiba, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka sijui ya kina nani. Priority yetu ni kuweka pesa ya serikali vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wetu ajira kwanza. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Maua, mimi nauliza nyinyi, ni haki kweli mtu kusema ati kwanza twende tubadilishe katiba, tutengeneze sijui cheo ya prime minister, sijui deputy prime minister, sijui assistant prime minister, sijui tuongeze mamlaka ya rais kabla hatujashughulikia hawa vijana? Ni haki kweli? Ni haki kweli? Ndio mimi nasema, nimewaambia hawa watu wa mambo mingi, kitendawili na rege, hiyo mambo ya kubadilisha katiba itangoja mpaka kwanza tusuluhishe mambo ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya, watoto wetu tumewasomesha.